Ni Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 11 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, nitakusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo ni kuna gazeti Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, gazeti Mzalendo, Mwana Sports katika ya michezo na burudani, Dimba na gazeti Sport Leo. Lakini pia magazeti haya unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Mwananchi, habari kubwa inasema mjadala Tundu Lissu kuhamia ubalozini, wasomi wajadili hatua hiyo, IGP Sirro asema hajawataarifu kuhusu kutishiwa maisha. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Joe Biden ambwaga Trump uchaguzi wa urais Marekani. Habari unaipata katika ukurasa wa 23. Lakini wizara yasema robo ya wakazi dawa na kunywa pombe kupita kiasi. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Chadema CCM kutoa wabunge viti maalum. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 ukijipatia nakala yako ya Mwananchi Tanzania. Nipashe habari kubwa inasema barabara zinavyomaliza hazina ya wanyamapori, kila siku wanahesabu misiba. CAG afukua ushuhuda mpya. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini Trump atangaza kutokubali matokeo. Habari unaipata katika ukurasa wa 17. Bunge la 12 kuanza kwa staili ya kipekee. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Nikihamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa nasema waziri mkuu mpya hadharani wiki ijayo. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Magufuli ameteuliwa na Mungu, hao ni maneno kutoka kwa viongozi wa dini. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini mawaziri waliomaliza muda watoa ya moyoni. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti Mzalendo, habari kubwa nasema wamachinga watoa simulizi nzito maisha kabla ya Magufuli, lakini tuhuma Trump kuibiwa kura aibu demokrasia Marekani. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini mbunge mteule Chadema awapuuza Mbowe, Lissu asimama na wapiga kura. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Viongozi wa dini wataka amani baada ya uchaguzi. Habari unaipata katika ukurasa wa 11 ukijipatia nakala yako hii ya Mzalendo. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndo habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanaspoti. Habari kubwa inasema kumbe wepesi, show kali ya Tuisila Tshabalala yafunika, lakini Hans Poppe afunguka, Chama Bwalya Luis watatueleza, lakini makomando Simba na Yanga watwangana. Nipatie nakala yako hii ya Mwanaspoti kwa habari zaidi. Gazeti Dimba, habari kubwa inasema kimya, Sampo Ngatua atupigia mmoja, lakini Onyango asawazisha mmoja. Uchambuzi dakika 90 Yanga na Simba, habari unaipata katika ukurasa wa 10, lakini Onyango asema mniite jina lolote lile nimewafunga. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Naye Mukoko mchezaji bora wa mechi, habari unaipata pia katika ukurasa wa 2 ukijipatia nakala yako hii ya Dimba. Gazeti Sport Leo, habari kubwa nasema tumefaidi bonge la mechi, habari unaipata katika ukurasa wa 16. Gazeti Mwananchi, habari kubwa nasema Yanga na Simba ilikuwa ni ujanja na ubora. Habari unaipata kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako hii ya Mwananchi. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa nasema Yanga na Simba hakuna mbabe, lakini jipatie nakala yako hii kwa habari zaidi. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa nasema Yanga na Simba heshima, Stars yaiendea Tunisia Uturuki, lakini Man United yaichapa Everton. Jipatie nakala yako ya Habari Leo kwa habari zaidi.
Mzalendo ni gazeti ambalo linatufungia magazeti ya leo katika upande wa michezo na burudani. Habari kubwa inasema Yanga na Simba hakuna mbabe, lakini Yondo Sister ampa tano Magufuli. Jipatie nakala yako hii ya Mzalendo kwa habari zaidi. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndo habari ambazo nimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Basi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin, nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga. Nikutakia siku njema.